Tumekwenda vizuri hafla mpaka hapa alipofika, na alhamdulillah watoto wamejitahidi kwa tarikhi, na Ustadh Badru naye kajitahidi kueleza. Ajabu kwa siku ile ustadhi, Jumamosi sisi tukaenda Amu, astaghfirullah, Jumapili kwenda kumzuru Haji Saleh, hata tukapiga picha pale, tukaenda mpaka nyumbani kwa Haji Saleh, tukarudi Shela. Sasa ile magharibi ya Jumamosi kuna msikiti unaitwa msikiti wa Pwani kule Tereni pale, maarufu msikiti wa Pwani. Tukaingia tu kwa bahati kusali magharibi, wale tukisha kusali magharibi kumuona watu wakaja jamani, wakamuomba basi ya kesho huko tufanye darasa. Kaambia sawa. Kile Jumapili baada ya magharibi tukafanya darasa pale Kongowea, ndio ilikuwa darasa yake ya mwanzo na ya mwisho Shela, na ya mwisho katika maisha yake yote. Na siku zote alikuwa unahamumo mhubiri kutoka tuende Shela na wewe. Sasa kufanya ile darasa pia maudhui akawaashiria mtu kuandika tarikhi yake mwenyewe, kaeleza mambo yake pale. Tulipomaliza ndio akanambia sasa Jumapili kesho Jumatatu asubuhi safari tukamwaje mama. Wao kuja kumwangalia huyo mama kabla alivyo kama alivyoeleza sasa babu. Tusingoje akamalizika tukaenda kuzika, twende tukamzuru tumwombee Mungu kitokea lingine twende. Ndio tukatoka hapo tukaenda nyumbani, tukaingia kwa mama chumbani pale tukamwekua tukamwangalia na hisia zake mama. Ndio akanambia mimi mujiri mama nitampenda sana Mtume. Na akija Kongowea siku ya Juma ile tukamswalia Mtume tukamsomea Mufari. Sasa tumwage kwa Mufari. Tukamsomea swala Mufari. Na Mungu akawashiria mama. Mpaka tukamaliza. Ajabu kutoka kupata pale mlangoni akamwambia Hasan, Hasan unajua wewe umeona mama alivyo? Kaombe. Kaambia waweza kumuona mtu mzima ghafla akaondoka kama mama tu. Ndio kwenda zetu mpaka pale hoteli tukakaa tukala. Ndio tukakaa tukazungumza, Hassan kanaweza kalala mpaka karibu saa 6 usiku. Maneno ya mwisho kama yale. Ustadh, maneno yangu mimi nikimaliza wasia wangu unifanyie kama nilivyokuambia. Kanaangalia katabasamu, kana naye mudiri wewe kaombea na kuhusia bana shaweka wasia wangu mpaka majibu watoto wangu wote wajua. Naambia sawa, akateka teka tukaenda tukalala. Swala alfajiri tulimwambia yule mwenye hoteli mapema saa 3 sisi tutaondoka chakula. Saa 2:30 kanipigia simu, shikeni chakula tayari. Alidhaminie chakula yule mwenye hoteli. Tukienda angalia chakula basi subhanallah. Tufanya dhihaka. Ustadhi amekufa tufanya dhihaka, si mchezo. Ustadhi hapa, Hassan hapa, mimi hapa. Ustadhi anashika kipande cha mkate wa sinia, mimi nashika kijojo, nafikiri mwajua ni kijojo. Bali watamu uliokatwa vipande. Kama ustadhi sisi hiki hita kijojo, onza kisha onze na hii, angalia na magari. Hassan umeangalia na kuku wa kienyeji wazuri, bismillah. Kuweka nashika ile pum, mwanamke mfanya hivi, mimi nikaruka kana nikamshika. Mimi nikafikiri labda pengine ni rohani kitu gani sijui.